Kwa hivyo tuangalie kuhusu vielezi. Na vielezi ni maneno yanayofafanua vitenzi,vivumishi na vielezi vingine. Kwa hivyo wakati wote ukiulizwa kielezi ni nini? Kielezi hufafanua kuhusu kitenzi, hufafanua kuhusu kivumishi na vile vile hufafanua kuhusu kielezi kingine. Na kama kina kifafanuo ina maana kuwa kielezi hicho kitakuja baada ya kitenzi au kitakuja baada ya kivumishi au kitakuja baada ya kielezi nini kingine. Kwa hivyo ukipata kielezi kwenye sentensi kitakuja baada ya kitenzi kama kinafafanua kitenzi, kinakuja baada ya kivumishi kama kinafafanua kivumishi au baada ya kielezi. Na kuna aina ngapi za vielezi? Nne tu peke yake. Kuna aina nne za vielezi. Kuna vielezi vya wakati, vielezi vya mahali, vielezi vya idadi na namna. Na ndio maana ukienda katika vielezi vya namna utapata ni sita. Namna halisi, namna hali, namna mfanano, namna ala, namna vikariri na namna viigizi. Sita. Kwa hivyo muhimu, vielezi ni rahisi kabisa, ni kukumbuka ni vinne tu. Na tuanze na vile vielezi vya wakati. Vielezi vya wakati huarifu kitendo kilitendeka wakati gani. Je, kilitendeka leo? Kilitendeka jana? Kilitendeka saa 2? Kilitendeka mwaka ujao ama mwaka wa 1995, si ndio? Kwa hivyo wakati unaweza kuwa ni wakati unatajwa tu kama ni jana au ni juzi au taslim kama unasema ni mwaka wa 2012, wakati fulani. Kwa hivyo lazima kielezi kinafafanua kitenzi, kielezi au kinafafanua kivumishi au kielezi kingine. Kisha kuna vielezi vya mahali, huelezea kitendo kilitendeka wapi, yaani mahali pa kutendeka kwa kitendo. Kwa mfano kama kitendo kilitendeka sokoni au kilitendeka Nairobi au kilitendeka juu ya meza au ng'ambo, kilitendeka mahali gani? Ukiangalia neno kama vile nimekwambia soko, soko ikiwa peke yake ni nomino, si ndio? Lakini ukipachika ni inakuwa nini? Kielezi, inakuwa kielezi. Sokoni inakuwa ni kielezi. Sasa ukisema darasa, darasa peke yake ni nomino, si ndio? Ikipachikwa ni pale mwisho inakuwa ni nini? Kielezi, inakuwa ni kielezi. Pia unaweza kupata maktabani. Kisha aina ya tatu ya vielezi ni vielezi vya idadi. Na vya idadi huelezea kitendo kilitendeka mara ngapi, je, au kwa kiasi gani. Kwa hivyo nipe mfano wa vielezi vya idadi. Vielezi vya idadi ni kama gani? Vya idadi 2, 3, si ndio? 3, si ndio? Idadi. Kisha kuna vielezi vya namna. Hivi vya namna hutumiwa kuelezea jinsi kitendo kilivyotendeka. Na kuna aina sita ya vielezi vya namna. Nilikwambia kuna namna halisi, hali, mfanano, ala, vikariri na viigizi. Ukiangalia vielezi vya namna halisi, hivyo ni vielezi ambavyo kiasilia ni vielezi, ni vile vielezi vya kawaida unavipata kila mahali. Asilia vinakuwa ni vielezi. Kwa mfano sana, haraka, kabisa, ovyo. Navyo vielezi vya hali vinaonyesha kiwango cha kutendeka kwa kitendo. Kitendo kilitendeka kwa kiwango gani? Je, kilitendeka upesi, chakari, vizuri au vibaya? Ukiangalia vielezi vya namna mfanano ni kufananisha vitendo, unafananisha.
Kwa mfano lazima upachike ki kabla ya kufananisha. Unasema anakula kifisi. Ina maana kuwa anakula kama fisi, si ndio? Anaweza kula, anakula kama mtu ambaye hajaona kuona chakula. Au unasema anatembea kiungwana, anaringa kitausi. Ile kitausi, kiungwana, kifisi ndio namna mfanano. Kisha kuna namna ala. Namna ala ni kifaa kilichotumiwa kufanikisha tendo. Kifaa gani? Yaani alitumia chombo kipi kufanikisha kitendo hicho? Kwa sababu tumesema kitenzi kinaelezea, samani, kielezi kinaelezea zaidi kuhusu kitenzi, kivumishi na kielezi kingine. Kwa hivyo alitumia kifaa kipi au alitumia chombo kipi kufanikisha tendo hilo? Je, alilima kwa jembe? Alishona kwa sindano? Alimpiga kwa rungu? Kwa hivyo rungu hapo itakuwa ni namna ala, kwa jembe, kwa kalamu, kwa sindano. Pia kuna namna vikariri, na namna vikariri ni kurudia rudia neno lililotumika, unarudia rudia ule kuleta msisitizo. Unasema anatembea haraka haraka, badala ya kusema haraka unasema haraka haraka, ndio inaitwa vikariri, vinarudia rudia. Anafanya kazi hivi hivi. Au wacha kutupa takataka ovyo ovyo. Ungesema ovyo, lakini ovyo ovyo inasisitiza. Kwa hivyo ndio maana tunasema ni kielezi cha namna vikariri au kikariri. Pia kuna namna viigizi, na hapa namna viigizi ni kuiga ile sauti inayojitokeza. Unaifananisha na ile sauti ya inayojitokeza. Na viigizi ni kama vile, unakumbuka tanakali za sauti, vinaiga sauti. Pia vielezi vya namna viigizi vinaiga vio. Alianguka pu, alianguka pu wapi? Mchangani. Alilia kwi kwi kwi. Ni namna viigizi. Haya, turudi kwenye kitabu kurasa, tuangalie tu mifano mbalimbali ya vielezi hivi. Ukurasa.
139.
Shukran. Kwa hivyo unaona vile vielezi. Kwa mfano vielezi vya wakati ni kama jana, si ndio? Na unaweza kusema kama jina ya saa kama vile saa 2, saa 8, saa 9:30, au unaweza kusema majira ya siku, alfajiri, asubuhi, si ndio? Alasiri au Jumapili, Jumatatu. Pia unaweza kusema Januari, Machi, Disemba, kiangazi, masika. Au miaka unasema mwaka 1307 ama 100 ni mwaka wa 1307, si ndio? 1724. Au unasema vingine ni kabla, hatimaye, daima. Mfano katika sentensi ni alisafiri siku ya nini? Ya Jumapili. Hapo kitenzi kiko wapi kile kinaelezewa zaidi? Alisafiri, si ndio? Mkutano ulianza saa 2 kamili asubuhi. Kitenzi hapo kile kinaelezewa zaidi na kielezi cha wakati ulianza vizuri sana. Kisha kuna vielezi vya namna. Si nimekwambia namna na nikakwambia kuna aina 6. Umeambiwa pale alifanya kazi pole pole, lakini pole pole hiyo haifai. Ile inafaa kabisa katika namna. Unajua ni tofauti yo. Pole pole ni namna halisi, si ndio? Ni namna vikariri, si ndio? Vinarudia rudia. Lakini tulifanya kazi kivivu. Kivivu ni namna nini? Kivivu mfanano, si ndio? Namna mfanano, vizuri sana. Lazima uangalie alivaa kihuni, hiyo ni namna.
Ukiona imeanza na ki, unajua ni namna mfanano, zote zinaanza kwa ki. Sikiliza vile umeambiwa. Vielezi vya jinsi kama vile kijinga, kivivu, kisirisiri, kiungwana, kitalii, kiume, kistadi, kinyama, kipaka vinatokana na nomino ya kuongezewa ki mwanzoni mwa mzizi. Vielezi hivi huitwa namna nini? Mfanano, kwa kuwa hufananisha vitu na nini? Na vingine. Kwa hivyo ni vielezi vya namna mfanano. Kisha kuna vile vielezi kabla hatujaeleza, tukiwa pale kwa namna, unaambiwa neno kwa linapotumiwa pamoja na maneno mengine hueleza jinsi jambo lilivyotokea au litakavyotokea au ala au kifaa kilichotumiwa kutekeleza tendo hilo. Hivyo basi huwa kielezi. Kwa inaweza kutumika kuwa kielezi wakati inatumika na maneno mengine. Kwa mfano, alienda kwa miguu. Kwa sababu inataka kuonyesha kifaa ambacho kilitumika ni nini? Miguu, si ndio? Aha. Alikufa kwa ugonjwa, si ndio? Aha. Tutaenda kwa mashauri. Kwa hivyo matumizi ya kwa yatashughulikiwa baadaye katika kidato cha nne, lakini si sasa, si ni sawa? Kwa sasa nataka kama ni pale alienda kwa miguu, pigie mstari miguu, useme ni nini? Miguu tulisema ni nini? Kifaa kinachotumika. Kwa hivyo ni namna. Tulisema kama kuna kifaa kinatumiwa, tulisema ni nini? Namna ala, si ni sawa? Nataka ujue hiyo sasa. Kisha kuna vielezi vya idadi. Idadi inaweza kuwa ni jumla au idadi inaweza kuwa ni idadi halisi, si ni sawa? Kwa mfano ukisema alileta maji mara nyingi, hiyo ni idadi ya jumla, si ndio? Lakini ni kielezi cha nini? Cha idadi. Anajua kuimba si haba. Ukiangalia vielezi vya idadi halisi ni leo ni mara ya sita ya kukuona. Unajua ametaja ni mara ngapi? Vizuri. Na kisha mwisho kuna vya mahali. Wanafunzi waliingia wapi? Ndani. Ndani ni kielezi cha mahali. Alisimama chini ya mti. Amina ameweka fulana nyuma ya nini? Ya mlango. Vizuri. Haya, kutoka pale nataka nikuelezee viunganishi ambavyo nita